Fadhili na rehema zake Bwana Yesu Kristo zikatawale nafsi yako. Uweza na nguvu wa Mungu wetu bado ni mkuu sana wakati wote kutusaidia, kutuongoza katika mapenzi yake. Karibu sana na neema ya Mungu ikujaze, nijaze, itujaze. Twende mbele za Mungu tuombe aturehemu, atutakase tunapoenda kusikia neno lake ambalo ni takatifu na lenye nguvu na lenye uweza. Mungu Baba, kwa rehema na neema, ninaomba rehema zako na fadhili zako katika saa hii tena. Uturehemu e Bwana, ututakase e Bwana, utuangalie kwa fadhili zako na uweza wako Mungu wangu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba urehemu kila mmoja, utusamee, utuoshe, utusafishe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba kila mmoja apokee hii neema yako, ufunuo wako kwa Roho wako sasa. Roho Mtakatifu, naomba tufundishe, tuongoze. E Bwana, damu yako ikayafute yote tuliyokosa mbele zako, tuliyotenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba yaondoshwe, yatoweshwe katika jina la Yesu linalopita kila jina lenye nguvu na uweza. Amina. Mungu amejaa neema na rehema, akujaze neema na rehema. Fadhili zake ni kuu, basi akufadhili Yesu mwenye fadhili. Katika jina la Yesu, magonjwa ya kutoke, huzuni zikutoke, mashaka ya kutoke. Yesu anaweza yote. Inawezekana. Usichoke, usikate tamaa, ng'ang'ana kumtafuta Mungu, anapatikana. Yote yawezekana kwake aaminie, asema Bwana Yesu. Karibu sasa tuendelee kupata neno lake la uzima. Na nikuombe kumbuke kusubscribe kwenye YouTube channel kama hujafanya hivyo, kumbuka kusubscribe. Inapatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise, hata unapoelekeza na wengine. Mungu akubariki. Karibu sana katika jina la Yesu. Na tunaendelea na ujumbe huu kwa habari ya kujua au kutambua kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Kufahamu na kujua mahali ambapo kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana habari hii kuijua ili kuepuka kudanganyika, kupotezwa na kuishia pabaya. Kwa hiyo ni muhimu kujua habari hizi. Ni muhimu kufahamu habari hizi. Na Yesu anasema wako mbwa mwitu wakali. Nasema hiyo katika habari za Yesu anasema, lakini pia katika nyaraka kule kwenye Paulo anasema pale, wanajua baada ya kuondoka mbwa mwitu wakali watakuja wararue kundi. Basi anasema jitunze nafsi zenu, kundi lilindwe. Na kundi ambalo ni la Roho Mtakatifu. Kanisa ni mali ya Mungu. Sababu ni mali ya Mungu, basi linatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu tu na uweza wa Roho Mtakatifu tawale. Ninasoma maandiko matakatifu, tuanzie na Agano la Kale hapa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, tasoma mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Anasema hivi, anasema sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Anasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Amina. Maneno mazito ya kipekee sana haya. Mungu anasema na taifa lake au kanisa lake liitwalo Israeli. Anasema na wateule wake, wana wa Mungu waliochaguliwa, walioitwa na yeye kumtumikia. Sasa ili wamtumikie vema inavyostahili, anaweka sheria ya kiroho, sheria ya kiroho ambayo itamuongoza katika njia sahihi ili waweze kuabudu katika uhalisia kiroho, katika roho na kweli. Anawawekea sheria ukianzia mstari wa kwanza, sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, anasema na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia, mnaenda kumiliki.
Mstari wa pili anasema upate kumcha Bwana. Mstari wa pili anasema Kumbukumbu la Torati 6:2, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na mwana wa mwanao, siku zote maisha yako, siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Tena siku zako ziongezwe, yaani mpaka na wingi wa siku unawekwa hapo. Sasa hii sheria iliwekwa tangu mwanzo, ni sheria ya kiroho, sheria ya kifalme ya kiroho, ili waweze kumwabudu mfalme, ili waweze kutembea katika hiyo sheria, akili zao na mwenendo wao, maisha yao yote, wao, watoto wao na wajukuu na vitukuu, hadi vilembo na kizazi hadi kizazi, waweze kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu, waishi kiroho. Ndilo kusudi la Mungu tangu mwanzo hapo. Kwa hiyo tunaposema leo kanisa la kiroho, kanisa linaloongozwa na Roho, manake ni ilianza mwanzo, msingi ulijengwa tangu mwanzo kwamba sikiliza, sikiliza Israeli, kwamba Mungu ni mmoja, nao inatakiwa kumpenda. Sasa kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, manake ni kwenda kiroho. Huo ndio msingi ambao Mungu alitaka uwepo. Hili ndilo jambo ambalo Mungu alitaka lifanyike ili watu wake Israeli wakati ule na walioendelea na kuendelea kizazi mpaka kizazi hata sasa mpaka leo, kiwe ni kizazi ambacho kina sheria ya Bwana, ni si sheria kuabudu katika sheria ya Roho, kwa sababu katika Warumi na anasema kuna sheria ya Roho. Kwa hiyo sasa katika Roho tunatakiwa kuongozwa na sheria ya Roho, utaratibu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa hivi tunajifunza hapa kwamba lengo ni kutambua kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Tambua kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu usipokaa mahali panapoongozwa na Roho Mtakatifu iko shida. Sasa labda kama umepewa nguvu na kibali cha kuweza kusimama hapo ili paweze kubadilishwa, lakini vinginevyo lazima tuchukue hatua. Jina la Bwana litukuzwe. Anawaambia, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, tena uwafundishe na watoto wako. Maneno yatakuwa katika moyo. Yote hayo ni kumfanya mtu mwanadamu aabudu na aenende katika Roho Mtakatifu, afanye katika Roho Mtakatifu, aenende kwa Roho katika yote, katika vyote, asienende kwa akili zake, asije akaenenda kwa njia zake, asije akamwabudu au akamtumikia Mungu kwa jinsi ya kibinadamu, bali kwa jinsi ya Roho, katika Roho. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Haleluya. Aha. Na hiyo tunasema ni sheria ambayo ipo ya kiroho inayoweza kumwongoza mwanadamu aende katika Roho wa Mungu katika kumwabudu, katika kumtumikia Mungu. Lazima tuijue hii sheria na kuifuata, ni muhimu sana ili kutimiza mapenzi ya Mungu na wala si ya mtu. Kumbuka, tunaposema kujua kanisa linaloongozwa na Roho, kanisa linaloongozwa na Roho, watu wanaoabudu katika uhalisia kwa nyakati za mwisho, maanake ni kwamba Biblia inasema kuna simba angurumaye, kuna mbwa mwitu wakali, kuna watumishi watakaojifanya ni watumishi si watumishi. Anasema Yesu, si mimi. Watakaojifanya kwamba ni watumishi kweli, lakini sio, na utaziona ishara na ajabu wakizifanya, lakini kumbe hazitoki kwa Bwana Yesu, kumbe hazitoki kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima wewe ukae katika Roho na ukaabudu, uabudu katika Roho, tuabudu katika Roho na kweli, ili tuweze kushinda hizo hila au hiyo mipango. Hawa yote tunaweza tukayashinda sisi tunapoenda katika Roho na kweli. Tutakapotembea katika mapenzi ya Mungu, tutaweza kugundua, tutaweza kushinda, tutaweza kufanikiwa kwa namna zote. Nisome tena katika Yoshua 23. Yoshua sura ile ya 23 na mstari ule, Yoshua 23 mstari ule wa 11. Yoshua 23:11 anasema jihadhari nafsi zenu, jihadharini nafsi zenu basi, ili mpende Bwana Mungu wenu, ili mumpende Bwana Mungu wenu. Na wanaambiwa wasirudi nyuma, wanatakiwa kuendelea mbele. Anaambiwa mjihadhari nafsi, kujihadhari, kuweka tahadhari kwenye nafsi. Kwa nini kuweka tahadhari kwenye nafsi wakati wanamfuata Mungu? Maanake ni kwamba katika safari Ya kumtumikia Mungu, katika kumwabudu huko, katika kumtumikia au kumwamini huko, lazima kujihadhari. Kwa nini? Kwa sababu pasipokuwa makini, yuko adui, yuko mviziaji, yuko mdanganyifu, yuko mpotoshaji anayekusudia kupotosha, kuharibu. Kwa nafsi ndio zinawindwa ndani ya nafsi, yani make ndani ya moyo. Na sababu anasema katika Mithali, anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kunakimbilia vitu vingi vilivyo vema au vibaya. Yesu anasema pia katika Mathayo, anasema maana moyoni hutoka mawazo mabaya, matusi, uaji na mengine ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo, chunga moyo wako. Angalia unashibishwa neno wapi, angalia unalishwa na nani na wapi, unalishwa cha kiroho kweli ama sivyo. Wako watu wameangamia kwa sababu ya mahali wanapoabudu. Wako watu wametekwa nafsi, fikra na wameharibiwa hali yao ya kiimani kwa sababu ya mahali wanapoabudu, mahali wanapoenda kuabudu. Kumbuka katika Agano la Kale Mungu anasema si kila mahali utakwenda, bali pale nitakapopachagua kuliketisha jina langu. Hapo unapoenda kuna jina la Bwana. Jina la Bwana limeketishwa hapo. Lazima uwe makini. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Jihadhari nafsi yako. Na anasema umpende Bwana Mungu. Tukimpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, hiyo inatufanya tuweze kukaa kwake peke yake, tusiweze kudanganyika. Na kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wote inamvuta Mungu kutujaza roho yake, kiasi kwamba kudanganyika ni vigumu, kiasi kwamba kudanganywa na chochote na lolote lile ni vigumu. Kwa kuwa nini? Kwa sababu tutakuwa tumeshiba. Nafsi itakuwa imeshibishwa, imetawaliwa na neno, imetawaliwa na roho. Kwa hiyo si rahisi kudanganyika. Haleluya! Si rahisi kudanganyika, si rahisi kudanganyika, si rahisi kupotoshwa au kupotoka, kwa sababu ni mtu aliyeshiba neno, aliyejaa Yesu ndani. Ndio sababu tunaambiwa tumpende Bwana, tena sio tu kumpenda kwa moyo wote, kwa nguvu zetu zote na kwa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Thesalonike wa kwanza 4:1. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na mstari ule wa kwanza. Anasema iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, mwenende katika Bwana Yesu. Haleluya, mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi wapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo, mpate kuzidi sana, mpate kuzidi sana jinsi ipasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu. Jinsi inavyotupasa kuenenda na kumpendeza Mungu, kanisa linalompendeza Mungu, mahali ambako Mungu anapendezwa. Mungu anataka aone mahali ambako tutampendeza. Kuanzia watumishi makuhani, hata kwa washirika, kwa waamini, kwa kila mtu anayeabudu na anayeabudisha, aliyesimama mbele na anayeabudu, wote tumpendeze Bwana. Pote Mungu anataka kuona tunampendeza, anapendezwa nafsi zetu, maisha yetu, kwamba Bwana anapendezwa. Katika kuabudu, tunaabudu katika roho, si katika mwili. Hatuenendi kwa mwili katika kumtumikia Mungu, katika kumwabudu Mungu, katika kumtolea hata sadaka, inatupasa tumtolee kwa roho na kweli. Tuende kwa jinsi ya roho, tukae kwa jinsi ya roho, tusikae kwa jinsi ya mwilini, tusiongozwe tu kwa jinsi ya kimwili. Na anasema tutafute namna ya kumpendeza. Cha msingi ni kumpendeza. Watu wanang'ang'ana kumpendeza mwanadamu, watu wanang'ang'ana kumpendeza wanadamu. Kuna watu wanawafanyisha wenzao uovu kwenye hii dunia, ndani ya kanisa, ndani ya familia. Kuna watu wanawakosesha wenzao au wanawapendezesha wenzao, ama baba kwa watoto, ama watoto kwa wazazi, wanawapendezesha ili wafurahi, kumbe wanawaangamiza. Kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Lijue kanisa linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Jua kwamba wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu au unajiongoza. Jua mahali pa kuabudu palipo halisi pana Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana. Ahimidiwe Bwana, atukuzwe milele. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Anasema kumpendeza Bwana si kumpendeza mwanadamu. Kuna watu wanawapendezesha wenzao, lakini kumbe wako ndani ya makosa.
Wako katika kutenda uovu. Usimpendezeshe mtu alafu unamuingiza kwenye makosa, na wewe unaingia kwenye makosa au kwenye dhambi, kwenye uovu. Kwa kuna watu wamewaingiza wenzao kwenye uovu kwa sababu wametaka kuwapendezesha. Yaani unataka mzazi wako afurahi, au unataka rafiki yako afurahi, au mke wako afurahi, lakini unachokifanya ni dhambi, ni uovu. Sasa unafanya nini? Unajiingiza kwenye shimo, kwenye moto. Kwa hiyo kuna watumishi pia kanisani leo wanataka kuwafurahisha wanadamu washarika ili kanisa liendelee na kuongezeka sijui na nini na sadaka. Lakini je, mbele za Mungu, Mungu anafurahi? Mungu anapendezwa? Mungu ndio mapenzi ya Mungu hivyo mtumishi unavyofanya au yule mtumishi anavyofanya? Tusitafute kuwapendezesha wanadamu, tutafute kumpendezesha Mungu, kumfurahisha Baba wa mbinguni, kwa sababu yeye ndiyo yote katika vyote. Ni bora uchukiwe hata kama ni mzazi wako, lakini umetimiza mapenzi ya Mungu, umetimiza kusudi la Bwana. Haleluya. Ramishakariabasuye. Haya. Kuna watu ambao wanafanya, usikubali kumfurahisha yeyote, awe mke wako, mume wako, rafiki yako, mzazi wako, awe mtumishi, awe nani, awe washarika, usiwafurahishe. Mfurahishe Bwana Yesu afurahi. Akifurahi watu watafurahi, lakini watu wamefurahi, Yesu hajafurahi, ni sifuri, ni hatari, ni balaa. Neema ya Mungu itusaidie. Ni hatari sana, na Yesu alisema jambo hili. Sikiliza ujumbe huu: waabuduo wasio katika Roho, Roho Mtakatifu, wanapoabudishwa au wanapoongozwa na mtumishi wa mshahara ambaye Yesu anamsema katika Yohana 10:12-13. Kuna waabudu au niseme wafanya ibada au waamini au washirika katika kanisa. Hebu fikiri kwamba wenyewe hawapo katika Roho na wamwabudu Mungu katika Roho, alafu na yeye anayewaongoza na mwenyewe hayupo katika Roho, hawaongozi katika Roho, hawaendeshi katika Roho. Nini kinatokea? Yesu anasema katika Yohana 10:12-13, anasema ni kwako watumishi wa mshahara ambao kondoo si kitu kwao, ambao watu au hilo kanisa si kitu, ila yeye anachokiangalia ni upande wake, kujilimbikizia, kujinufaisha. Iliyobaki ndugu, tumpendeze sana Roho Mtakatifu, tumpendezeshe sana Mungu. Nyakati ulizo nazo, hakikisha unampendezesha Mungu na sio mwanadamu. Hakikisha unamfurahisha Mungu, mfurahishe Mungu, mfurahishe Yesu. Hakikisha akifurahi yeye, hawa wengine waliokuchukia watafika mahali watakupenda tu, watakupenda tu, watakupenda tu, watakupenda tu. Asifiwe Bwana. Mathayo 15. Hebu tuangalie Mathayo 15. Mathayo 15. Waabuduo wasioongozwa na Roho, alafu akakutana na mtumishi ambaye naye hayupo katika Roho. Ni hatari hapo, ni hatari. Na Yesu alisema hii kitu. Mathayo 15. Mathayo 15. Mathayo 15. Mathayo 15 mstari ule wa nianzie 12. Mathayo 15 mstari wa 12 nasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Maanake kuna neno Yesu alisema hapo ambalo ni swala la kiibada. Ukirudi mistari ya nyuma kule, mstari wa kwanza ukienda mstari wa 7, Yesu anawaambia, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwamba kwa habari zenu, alivyotabiri akisema, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, sio maagizo ya Roho Mtakatifu, ila maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo maneno hayo na mengine Yesu aliyosema hapo, wakakasirika hawa Mafarisayo. Ni watu wanaojua sheria, ni watu wa dini, ni viongozi hawa katika masuala ya kidini, lakini wakakasirika. Twende tuone. Yesu anawajibu, akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Tayari anasema waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, Watatumbukia shimoni wote wawili. Hiyo ndio shida ya kwenda mahali ambapo ni kanisa linaloongozwa na kipofu au na vipofu. Yaani mtumishi mwenyewe ni kipofu, amesimama mbele pale, lakini haongozwi na Roho. Kanisa lisiloongozwa kwa Roho Mtakatifu, mahali wanapoabudu lakini hawaabudu katika roho na kweli. Na kumbuka Yesu anasema katika Yohana sura ya 4, anasema saa sasa ipo inayotakiwa waabudu wawe waabudu halisi katika roho na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema akajibu akaambia, pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Alafu waacheni hao ni viongozi, lakini ni viongozi vipofu. Alafu wanawaongoza vipofu. Maanake na wenyewe wanaoongozwa hawana macho ya kuona, hawana ufahamu wa rohoni, hawana macho ya rohoni, hawana akili za rohoni za kutambua. Kama ana macho ya rohoni, basi kuna akili za rohoni za kuweza kutambua. Sasa ni hatari waabudu wenyewe kwamba hawaabudu katika roho na anayewaongoza naye hayupo katika roho, kwa sababu ingetakiwa mmoja awe katika roho ili atambue, ili amrudishe mwingine kwenye mstari au kwenye kusudi la Mungu. Mungu atusaidie na atufunulie. Nyakati hizi tunatupaswa kutafiti sana, kuwa makini sana. Angalia mahali ulipo, angalia wewe mwenyewe unavyoabudu, unavyomtumikia Bwana katika mambo yote yanayohusu Mungu, ya kiroho, ya kiibada, ya kumtukuza Mungu. Hebu tafakari vizuri, angalia vizuri, angalia mwenendo. Kuwa makini, kuwa makini mpendwa. Nenda kwa makini kabisa, nenda kwa makini sana. Tafuta, tafuta, hakikisha unamfurahisha Bwana Yesu, usimfurahishe mwanadamu. Kwanza mfurahishe Bwana Yesu, kwa sababu anasema kwanza ufalme wa Mungu kwanza. Aha. Alafu kwenye amri zile, sheria zile za kiroho, anasema mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Alafu Agano Jipya likaja na Yesu anasema amri mpya ndio hii, upendo. Pendane, kupenda Bwana Mungu. Ndipo pia tunaweza tukapendana, kwa sababu Mungu akikaa katikati yetu, basi tunatembea katika uweza wake. Mungu atusaidie. Endelea kutafakari zaidi habari hizi, endelea kutafakari, endelea kutafakari na kusoma maandiko. Neema ya Mungu ni kuu. Kumbuka kuna mbwa mwitu wanaokusaka wewe, mimi, kuna mbwa mwitu wanatutafuta watuangamize, mimi na wewe. Kuna mbwa mwitu na wanashambulia walioko kanisani au wanashambulia mahali mbalimbali katika wanadamu, wanafata wale waliobeba jina la Yesu ili wararuliwe. Sasa angalia, usije ukawa umeshatekwa ufahamu, umeshatekwa fikra, ukafikiri unatembea na Mungu, unatembea kwenye mapenzi ya Mungu, kumbe uko kwenye mapenzi ya kwako au ya mtu. Kwa sababu kule kwenye Matendo ya Mitume anasema kuna wanaowafundisha au kuwavuta watu wawaandamie wao, lakini kumbe hawana kitu cha Mungu. Kumbuka tulisoma jana kwenye Matendo ya Mitume kule. Tulisoma jana kwenye Matendo ya Mitume. Baba, tuseme nini Bwana? Bali tunakutukuza na kukushukuru. E mwenye enzi, Mungu uliyetuweka ili tukutumikie, uliyetuweka ili tukuabudu, lakini tukuabudu katika roho na kweli. Mungu uliyetuweka ili tukutumikie, tena tukutumikie katika roho na kweli. Ninaomba mapenzi yako Baba, ninaomba neema yako Baba, ninaomba fadhili zako Baba, ninaomba rehema zako Baba, ninaomba uweza wako Baba, ninaomba nguvu zako Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwenye utukufu na nguvu, Mungu mwenye uweza na neema, ninaomba rehema na neema na fadhili, ninaomba uweza na nguvu, e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Mungu, tufunulie akili zetu Bwana Yesu, na mioyo yetu na macho yetu, tupate kuona, tupate kuona njia yako, tutembee kwenye sheria ya kiroho, sheria ya kifalme katika Roho Mtakatifu, ili tutimize sheria ya Roho Mtakatifu, sio sheria ya kwetu. Tusiende kidini. Gusa huyu mtu anayesikia sasa, ponya nafsi, ponya fikra, ponya vijana, ponya vijana, ponya vijana, ponya Bwana mioyo, akili zao, maamuzi yao, ili wajue mahali ambako Roho ni wewe unaongoza, wajue mahali pa kusimama, wajue mahali pa kwenda, wajue jinsi tupasavyo. Nakuomba e Bwana, ninakuomba e Baba, sawasawa na mapenzi yako, ninaomba rehema na fadhili zako, e Mfalme mkuu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Giza na mipango ya giza ikavunjike, ikaharibike, ikavunjike, ikaharibike, ikavunjike, ikaharibike, ikavunjike. Baba, tawala fahamu zetu, tawala mioyo yetu, tawala nafsi zetu, tawala Mwokozi wangu, tujazwe nawe uweza na nguvu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na uharibike kila mpango mbaya ambao adui amesimamisha. Riko semende reva karo ya ba o Roma ya samasi rudebesi karemanda bakiri ya boshidi kikiri. Ni nyakati ambazo e Bwana tungepaswa sana kukusikia Roho, tusaidie kwa sababu tuna mapambano katika jina la Yesu. Gusa makuhani wako, watumishi wako, tuzidi kuimarika, wazidi kuimarika katika Roho, na wale walio nje ya Roho warudishwe, waingie katika Roho. Nguvu yako iwarudishe, ili kanisa liende katika Roho, liende katika mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu. E Bwana, gusa mioyo yetu, gusa fahamu zetu, gusa fikra zetu, tuponye mponyaji, tuponye mponyaji, tuponye mponyaji, tuponye mponyaji, tuponye mfalme, katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba rehema na fadhili Mungu wangu, ninaomba rehema na fadhili e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba nishike kwa mkono wako na kuniongoza katika njia yako e Bwana, tuongoze, tutende mapenzi yako. Mwongoze yule kaka, mwongoze yule dada, mwongoze yule baba, ongoza kijana yule na baba yule na mama yule katika njia yako. Ongoza kanisa lako Tanzania, Afrika na duniani kote. Baba, ruhusu uweza wa kimbingu tuwezeshe, tutembee kwenye mapenzi yako, si ya kwetu, katika jina la Yesu. Tufuate sheria yako, sheria yako Roho, sheria ya Roho Mtakatifu, sheria ya Roho Mtakatifu, sheria, taratibu za Roho Mtakatifu. Uweza wako utuongoze wewe, utusaidie wewe. Ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu. Mkono wako hodari Baba, ukatende Baba, ukafanye. Naomba e Baba, utukufu wote ukurudie katika jina la Yesu Kristo. Bwana tubariki. Bwana Mungu akubariki, Mwokozi akuangazie nuru. Pata kiu kubwa ya kuendelea kusoma neno la Mungu na kufanya maombi. Ndani yake tunazidi kupata sauti ya Mungu na maongozi ya Roho Mtakatifu. Mungu akutie nguvu pale ulipokosa nguvu, ulipodanganyika, sauti ya Roho ikusemeshe tena, ikuambie, ili urudi kwenye mwelekeo, urudi kwenye mstari, urudi kwenye mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ah, Baba, asante kwa pendo lako. Amen. Mungu akubariki. Karibu, endelea kukumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii, Elimlinzi Mbise. Naomba fanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu, lakini pia endelea kushiriki nami kuniombea, kutuombea timu nilionayo, Nuru Ministry, kwa ajili ya kupeleka injili vijiji kwa vijiji ili watu waendelee kuponywa. Na unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba ambayo utaziona ziko hapo chini kwenye simu yako, ambayo ni 0787 62 75 91. Huo ni mtandao wa Airtel. Narudia tena namba hiyo ya Airtel, jina ni Elimlinzi Mbise, Elimlinzi Mbise, 0787 62 75 91. Alafu kuna ile ya Vodacom na jina ni hilo hilo, ni 0762 282 439, 0762 282 439. Baraka za Bwana Yesu ziwe nawe, amani na furaha ikujaze, ona kushinda katika jina la Yesu Kristo.